Pengine Mama County na investor mpange muwe na liaison office here to liaise with the Minister of Labor so that you can also bring to speed how our people can apply for those jobs so that they can be able to also go. Kwa sababu we are completely underrepresented kwa hizo kazi. Yet we have a lot of educated people. Na baadaye tuna complain. KenGen tayari investor wamepeana kandarasi kujenga power station na maji kwenda Kakamega na kusambazwa hapa Bungoma. Hiyo power station inaenda kutoa megawatt 45 ambayo ita stabilize stima katika region yetu hii, kwa sababu mkiwa nyumbani mnaona stima inakuja inaenda, inakuja inaenda, inaharibu vitu zetu kwa nyumba. Hii stima itatoka hapa yote itabaki region hii, haitasukuma kwenda Nairobi, ili we stabilize our grid to have better electricity. Hiyo kazi itaanza hivi karibuni. Sasa wewe investor ikianza, uhakikishe vijana ya kufanya kazi non professional jobs, wasitoe watu mbali, watoto watoke tu hapa wafanye kazi wajisaidie. Na tunataka shule zingine zote ziige huo mfano, watoto wasome, watoto waende mbele, ili siku zijazo tuwe na wale wanasaidia nchi yetu. Ni kuwaomba wazazi, mnajua mimi nasafiri kila mahali, many parts of the world, na nikienda huko nje, ukienda hapa Dubai, kuna Wakenya sasa 120,000 wanafanya kazi huko. Ukienda hapa Qatar, Father, we now have 85,000 Kenyans working there. Now wamesign to give us an extra 8,000 visas. Watoto kwenda kufanya kazi. Na ni watoto wa form 4, wale wametoka MTC, wale wametoka TVETs, wale wametoka polytechnics, na mishahara ni mikubwa. Ukifika huko, kwanza serikali itakusaidia kupata passport. Serikali itakulipia fare ya kwenda. Ukifika huko unapewa nyumba, unapewa chakula na una mshahara mzuri. Ukisave utarudi kufanya kazi. Lakini watu wetu hawa apply. Hii si kazi ya investor kusema wewe na wewe na wewe kwenda, hapana. Iko kwa mitandao inaitwa Kazi Majuu. Ambia watoto wetu wa apply. Ukienda huko mi huona tu watu kutoka Central wamejaa, na hii ni mitandao ya serikali, anybody can access. So tunaomba vijana wetu mpunguze kugombana kwa mitandao, mutafute kazi, because when you look at social media unaweza kupata wall moja iko na 10,000 messages na ni watu 10 tu wanatukanana kutoka asubuhi mpaka. Let me take this opportunity to wish fellow Kenyans a Merry Christmas, and for those, and I pray everybody to reach 2026 a happy new year. I send a message of goodwill to our head of state, Dr. William Samoei Ruto, wabunge wetu wote ambao ninaongoza na Wakenya kwa jumla, tuwe na Christmas ya amani, Christmas yenye haina fujo yoyote, tupunguze kuendesha magari kiholela na kupata ajali barabarani, ili Wakenya wote wawe salama salmin. Asante. Ikiwa msimu wa Krismasi, watu wengi hasa jamii yetu, watu wanakaa Nairobi, Mombasa, ikifika Christmas lazima tukulie nyumbani. Sasa tunaomba wale mko kwa barabara muwe waangalifu, tusiwe na ajali na kupoteza watu. Juzi juzi tumepoteza familia moja, watu 12 kutoka hapa Chevaywa. Gari ilianguka kule Naivasha, familia yote ikaangamia, ilikuwa wanatoka kule Nairobi. Investor ananiambia ile imekuwa hapa Muhonje juzi, pia watu wanne kutoka hapa Ndivisi wameangamia. Na ndiyo kwa sababu serikali ya Rais Ruto imeamua lazima tupanue hii barabara yetu kutoka Nairobi Kwenda Mombasa kutoka Nairobi kuja mpaka Malaba. Tayari imeanza Rironi to Mau Summit in 3 points. By June next year itakuwa imemalizika. Tunataka pia hii kutoka Mau Summit kwenda Malaba. Tumesikizana na rais waanzie Mau Summit, tuanzie Malaba na tuanzie pia katikati, so that we finish it as quickly as is practically possible. Leni tatu upande huu, leni tatu upande huu, magari haikutani, hatuwezi kuwa na maajali. Watu wetu watembee vizuri. Na ikipita hapa Webuye pia itachangia mji wetu huu kuwa mkubwa zaidi kule kuliko vile ilivyo. Pea nafasi to some of the former employees or their children wenye wameumia wakikaa hapa Webuye kungojea. Mbunge wetu na MCA wetu mfanye kazi na Rai. We will not say only those who are there can be re-employed, but everybody else, but they can be given some priority. Ili to revive Webuye iwe vile ilikuwa zamani. Tulikuwa tukitoroka Bungoma kuja kukaa Webuye kwa sababu maisha ilikuwa Webuye. We want to return Webuye to where it belongs.
Rais Mwai Kibaki, tukakuja na Rais Uhuru Kenyatta akachapa yake 10, lakini akashindwa kulipa former employees. It has taken your effort and that of the president to ensure kwamba our former employees wamelipwa pesa yao. Nimepita pita hapa hii wiki, Speaker, nikaona hata kwa manyumba zao vitu ambayo inanuka ndani ni mzuri mzuri tu, mzuri mzuri. Wengi walikuwa mpolea nyumbani. Saa hiyo ukipita kwa mahoteli unaona wako hapo, wanako hapo, na sisi tunashukuru. Barabara vile imeanza kule Rironi, Mau Summit, wacha pia ianze hapa Malava ikikuja huku, na ile design ambayo iko huko pia ikwetu upande wa Malava. Kama ni line 8 huko, pia huku ikwe line 8, so that tupunguze hii vifo ambayo tunapata kwa hii barabara hii. Na sababu hii kwa hii ya Rironi imeanza 2025, 2026 hii ya Malava pia ifanye nini? Ianze. Si namna hiyo? Ili hii vifo iishe 2025. Tukiingia 2026 watu wetu wakuwe salama. Ama namna gani?
Watumiaji wa barabara, yani sisi road users, wakati ni wa Krismasi, tunaelekea kufunga mwaka. Wakati kama huu kuna ajali mingi ambazo zinatokezea kwa sababu ya reckless driving, reckless cycling, na watoto wetu pia ambao wakati huu wanakamata zile zao. Tukue waangalifu barabarani, tuzuie hizi siku 5, tuvuke tukiwa wazima. Vile Mheshimiwa Investor amesema, kuna familia hapa Sipala imepoteza watu watatu safari moja kwa sababu ya ajali ya barabara. Tuendelee kuombea hiyo familia.
Anavyotufanya kuwa watoto wa Mungu, atujalie pia uzima wa milele, anayeishi na kutawala daima na milele. Kwaya tupatie wimbo wa kuambia Mungu asante baada ya kupokea Ekaristi Takatifu na mafundisho.
Sala ya kutubu.
Niko church nakupigia. Niko Kato. Niko church nakupigia kidogo.
Na kutawala daima na milele. Kwaya tupatie wimbo wa kuambia Mungu asante baada ya kupokea Ekaristi Takatifu na mafundisho.
Mwezi ujao kwenye misa kutakuwa na mchango wa kuchangia sabuni Deacon ambaye atakuwa anarudi shule. Kutakuwa na misa ya St. Stephen's.
Na kabla sijaita mmoja kusema jambo, kuna ndugu yangu Kelly ambaye kwa niaba ya wale ambao huomba nafasi mahali hapa.
Asante sana Speaker, karibu, karibu Webuye Catholic Church. Oh.
Kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unapitia alikibariki akawapa wafuasi akisema, twaeni mnywe nyote, hiki kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika. Kwa hiyo Bwana, napoadhimisha na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio matoleo ya kanisa lako na sadaka ya kifo chake, utujalie sisi Roho wake Mtakatifu tupate kuwa mwili moja na roho moja ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja wateule wa Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri daima, msaada wa aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha kanisa moja na maaskofu wote na wakerea wote na watu wote. Bwana.